Narudia tena. Sikupendi na yani sina wakati tena wewe, yani zilishapitwa hizo zilipendwa. Maana nilipokuwa nakuonyesha hisia zangu mimi, yani sikusikia, yani ndio ipo hivyo, sikutaki na sikupenda na tena ikiwezekana namba yangu futa.
Sasa wewe unakaa siku mzima
Eh, ndio hivyo.
Hata kama lijali nani Zomboko mimi akae hapa.
huyu sio mtoto, huyo mke.
Mimi sitaki Zomboko.
Huyo sio mtoto. Mali bado una. Wewe sasa una wakati.
Hata kama Zomboko ndo nishakwambia simtaki kumuona hapa ndani mimi. Yaani nataka umtoe humu ndani atoke. Simtaki.
Sikiliza.
Nakwambia simtaki, umtoe ndani humu. Kama kweli unataka nikae mimi nataka umtoe.
Wewe umekaa siku chungu mzima na mimi nilijali. Nikae siku zote hizo nichukue dogo dogo nikungoje wewe. Haiwezekani. Hapa ndani. Ile dogo dogo. Wewe ulivyoondoka umekaa sijui siku ngapi huko, mimi nilijali.
Sasa sikiliza Zomboko.
Ndio.
Afadhali ungemchukua mwanamke mwenye hadhi kama ya kwako, lakini Zomboko umeenda kumchukua huyu mtoto wa kuku huyu unamleta ndani hapa mume wangu kweli.
Usiseme mtoto wa kuku, huyu dogo dogo. Na mimi kwa sababu nilijali nachukua dogo dogo nimelipa milioni 2. Milioni 2. Wewe umepita na wakati.
Unasemaje?
Dogo dogo ile chapa. Milioni wewe majina na kanje hiyo. Wewe jamani wewe. Dogo dogo njoo nisaidie.
Kama mimi yaani
Mali kwa nje. Wewe shuka. Hiyo shuka. Wewe ngoja.
wewe umeenda kumchukua mtoto wa milioni 2.
Subiri, subiri, subiri.
Yaani mimi mama yako anamuona atashika. Zomboko.
Subiri kwanza.
Na
Subiri. Shuka utaua hiyo. Wewe. No.
Zomboko, sasa sikiliza.
Mali yote
Zomboko, mimi naondoka.
ndio.
Naondoka Zomboko.
Nenda kwa heri.
Ila utanikumbuka.
Kwa heri. Dogo dogo atakuja kunikanda kanda ulivyoniumiza. Nenda, Cheupe yupo. Ukikubali muwekae wote, hakuna tatizo.
Kwa hiyo mimi unataka niondoke.
Kwa hiyo yali yako.
Sasa nakwambiaje? Naingia ndani.
Ndio.
Atoke yeye, nitoke mimi. Kwa taarifa yako mimi siondoki.
Kumbe unataka ukeweza, eh? Ile dogo dogo mtakaa wote. Hapa hapa mali bado una tu.
Nanichukia bure, kupendwa ni damu yangu. Mtakufa kwa vihere, aliyenipa ni Mungu. Mtakufa kwa vihere, aliyenipa ni Mungu.
Hey! Kinyago cha mpapule, nyamaza ni kustiri. Kinyago cha mpapule, nyamaza ni sikusaule.
Tunapendezana, penzi lipo kaskas, tukipostiana Instagram status. Ha, lako hilo.
Amekushindwa mama yako, akakuleta kwa hiki kizee. Ameshindwa tabia yako, ndio maana akakufukuzia kwa babu. Nyo! Mwendawazimu mkubwa wewe.
Mjini hakuna mzee, mwendo wa bebi tu hapa.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe.
Tafadhali mama, kidole na macho.
Shika adabu yako. Umenisikia eh? Ushike adabu yako. Wewe mimi ni kama mama yako. Umekuja hapa kwa bahati mbaya, naona mama yako wewe alikuchoka wewe, tabia yako uliyokuwa nayo ndio maana akakufukuzia hapa kwa babu. Wewe mtoto wewe.
Wewe mama vipi wewe?
Nyo! Wewe huja kuona sehemu ya kwenda kuolewa huko mpaka uje hapa kwa babu, eh?
Mama, ngoja nikuambie kitu. Mjini hakuna mzee. Kwanza mapenzi hayana rika. Yoyote unayeamua unaolewa naye upo. Kama kakushindwa, mwache aje kwetu sisi.
Sasa sikiliza. Mwisho na mwanzo. Sitaki kusikia hayo makelele makelele yako hapo. Na ukiendelea nitakachokufanya utaniona mimi ni nani. Umpande huyo ya babu yako mwenye midevu huyo, mimi usinipande pande kichwani, umenielewa?
Jamani. Jamani, majirani kwetu kumekucha.
Kumbe wewe unijui. Wewe unijui? Unijui? Uko mama yako ndo kakwambia uje nani hapa uje kutawala tawala nyumba za watu eh? Eti wewe mtoto, nakwambia kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa hivi umdomo wako nataka ufunge. Sitaki nisikie makelele makelele hapa. Wewe hapa kama umemjia babu umemjia babu. Sitaki maongezi na wewe.
Jamani.
Yusufu. Nipo nyumbani hapo. Aha, utakuja? Sawa. Mimi ukija utanikuta. Asha. Asha. Unatoka?
Kwani mzee maisha yangu bwana kuhusu nini? Nimelala wapi, natoka wapi, nataka nini?
Wewe binti yangu unapotembea pengine kama umempata mchumba basi ni afadhali umlete hapa tumwozeshe.
Kwani mzee unatakaje?
Nataka uolewe kama kuna huyo nini. Mbona unakuwa tu dangulo dangulo maana yake nini?
Bana sikia kama mkosa cha kuongea mimi nimevurugwa tayari mama yangu kibao. Kunia.
Kuvurugwa vipi? Sisi tunataka fedha hapa. Muite huyo bwana atuje tumwozeshe hapa. Kama hapana huyo mchumba tumwozeshe tumpe ubani. Wewe unafikiri tutafanya mambo kama haya tu? Mji wenyewe uko wapi? Sasa tunataka kula fedha.